Poa. Hapa kuna kaupepo fulani kanapiga hivi.
Eh, mwana. Hapa.
Eh, hapa wazungu wanasema nice view. Ah, si. Unajua kuna muda unaweza kukaa maeneo kama haya, ukawa unawaangalia watu jinsi wanavyoangalia watu. Ah, si. Hali ya hewa hapa unajua tofauti na maeneo kama kule.
Wapi?
Eh, kule kuna hewa fulani hivi. Unapiga huyu samaki huyu.
Eh, tunaona samaki.
Alafu samaki ukiwa na miogo kuna testa fulani hivi unaipata. Haya ndo majani majani haya. Hivi kama unaweza kashingapi huyu? Unaweza kashingapi? Unaweza kusema shilingi ngapi?
Sasa utaratibu gani blaza? Unakuta mtu amekula unafika unachukua chakula hujakaribishwa hujanao, sasa ndio utaratibu gani?
Si wa Tanzania.
Sasa hata kama ni Watanzania wanakula chakula changu.
Ah, ni yangu wote nijue huyu Sato Sangala.
Sikiliza hapa kwa Sulei Miogo kukodisha anauza miogo na nini bei rahisi samaki. Ukitaka si unaagiza kule.
Sawa. Huyu Sato Sangala.
Kaulizie kule.
Kuna mind vitu vidogo sana. Alafu wanaume sio vitu vya kumind. Haya majani yamechanganya nini? Ni vitunguu hivi. Kama kuna karoti. Karoti.
Oya nani huko? Oya nani mtu tuheshimiane basi.
Unaona mind vitu vidogo hivi?
Sasa unakutaje mtu anakula unafika unakula chakula chake na yeye?
Sasa una mind samaki tu na miogo, samaki na miogo, ungekuwa unakula pizza hapa ingekuwa inakuwaje sasa? Sisi wa Tanzania, sisi wanaume tumekaa, huwezi jua mimi nina dili gani. Una mind vitu vidogo. Mimi nikae kabisa kwa sababu ya samaki.
Una dili gani kivipi bwana?
Unakuwa una mind samaki, samaki yenyewe bosi bora angekuwa mkubwa namna hiyo.
Ah, sasa arudishe.
Ah, angalia mimi naudisha.
Nenda.
Lakini lolote naweza nikakukuta yule samaki tu huyo.
Nenda lolote likatokea. Ah, nenda bwana.
Una mind ya miogo tu na majani hayo.
Nenda si uende.
Una mind vitu vidogo. Huyu samaki sio kusema labda ndio hivyo.
Hebu ngoja. Wewe blaza.